Wanawake wengi wengi sana wananifuata, wanataka urafiki, wengine wananitongoza, na pia hao wanawake kuna ambao wananiogopa pia. Kwa hiyo wapo wanaonipenda wako wengi na wanaoniogopa pia wapo wachache. Kikubwa nahisi wanachokiogopa kwangu ni maumbile yangu. Wanahisi naweza kuwa na maumbile makubwa, maumbile ya kiume.
Labda siku ambayo ulipita mtaani halafu watu wakakukimbia kwamba huyu ni mtu ama jini, kuna namna uliumia?
Ni matukio mengi sana ya hivyo ya kukimbiwa, ni mengi sana, ni zaidi hata mara 20 yaishatokea. Kipindi cha nyuma wakati nina miaka 15, 16, 17, watu walikuwa wananikimbia, lakini nilikuwa naumia sana. Nilikutana na watu wananikimbia, nilikuwa najiuliza ni kwa nini wananikimbia, nikoje au na nini mpaka wanikimbie. Kwa hiyo binafsi nilikuwa najisikia vibaya, nilikuwa naona kama wananitenga, kama vile watu wananitenga, sio wananichukuliaje. Lakini baadaye nikaja nikagundua kwamba ni hofu zao kwamba wananiogopa kutokana na muonekano wangu. Napotokea sehemu, napotembea, watu wanakuwa wanaogopa. Kwa hiyo wanakuwa wanahisi labda mimi sio binadamu wa kawaida. Na mpaka sasa hivi kuna watu huwa wananiuliza kwamba wewe ni binadamu. Unatembea unaongea, lakini mtu anakuuliza wewe ni binadamu. Mwingine anakushika mkono, wewe huu mkono wako, huu mguu wako, anakushika kabisa, anakutaka. Kwa hiyo kuna watu ambao bado hawaamini kwamba mimi ni kiumbe cha kweli.
Yaani wanachunguza mpaka nyama nyama hizo.
Mpaka nyama anashika kabisa, wewe ni mtu kweli. Wapo wengi. Kwa hiyo wapo ambao kukimbia, lakini
Na nimekuwa nafuatilia mara nyingi kwenye channel yenu hii ya PTV Tanzania. Mungu awabariki sana kwa sababu mnaelimisha jamii, na mimi ni mpenzi wenu na wakati wote huwa napenda sana kufuatilia vipindi vyenu. Mungu awabariki sana kwa kazi nzuri watu wa PTV Tanzania.
Mashabiki zako na wadau mbalimbali hawaoni mahusiano yako, hawaoni ukiposti shemeji yetu. Wewe ni mtu wa kazi tu. Shemeji uko wapi?
sina haja sana, simuhitaji sana mwanamke. Mimi nahitaji zaidi utukufu wa Mungu. Yeah.
Yaani unajisikiaje unapoona baadhi ya wanaume wenzako na wanawake wanawaposti wapenzi wao?
Yeah. Mimi si, unajua hayo ni mapenzi ya mtu binafsi. Mapenzi ya mtu binafsi, na vile vile kwa mtu unayempenda huwezi ukamwanika mitandaoni. Mimi nachoamini kwa mwanamke wako unayempenda au kwa mwanamke anayempenda mwanamume wake, huwezi ukamwanika mitandaoni kwa sababu hiyo sio bidhaa. Na kama unataka hiyo bidhaa ndio unaiweka mtandaoni, wataitafuta wengi. Kwa hiyo mimi binafsi naona sio sahihi. Sio sahihi.
Okay.
Kwa sababu ukiona mtu anakuweka mitandaoni unajua hakupendi, hakutakii mema. Huyo anakuweka mtandaoni ili uuzike, watu wengi wakuone, waanze kukusumbua, kukutafuta. Yeah.
Umezungumza kwamba hauna mpango wa kuingia kwenye mahusiano wala kuwa na mwanamke yoyote.
Ndio.
Labda baada ya yale mahusiano yako ya kwanza kukosa mwelekeo ama direction ama imekuwaje?
Kiukweli nilijaribu kutaka kuingia kwenye mahusiano. Nilitaka kuingia kwenye mahusiano, nijaribu nione pakoje. Lakini baada ya kuingia nikaona kwenye mahusiano mengi, naona ushetani ndio umetawala kwenye mahusiano mengi. Maanake shetani yuko ndani ya mahusiano.
Okay, kwani yule mwanamke wa kwanza ambaye ulishawahi kuwa naye alikukosea nini kikubwa hasa ambako ukachukia kabisa mambo ya mahusiano?
Hakunikosea chochote wala hakunikosea chochote, ni mimi tu maamuzi yangu niliamua baada ya kuingia huku nikaona kuna miroho fulani ambayo ni ajabu ambayo mimi sikupatana nayo sana. Kwa sababu mahusiano yana vitu vingi sana, nilijifunza vitu vingi sana. Kwa hiyo nilijifunza mambo mengi sana, niliona vitu vingi ambao ndio maroho hayo ambao sio maroho mazuri, maroho ya shetani hivi na hivi. Kwa mahusiano yoyote yale, ibilisi huwa yuko katikati, lazima aingie katikati kwa ajili ya kuvunja au kuharibu. Iwe ni mahusiano ya kawaida, iwe ni ndoa au iwe ni mke na mume, shetani Huwa yupo katikati yao. Sasa mimi nikaona ya nini, ni bora mimi nibaki katika misingi yangu, nibaki katika imani yangu ya kwamba ni bora niwe kama Yesu Kristo. Yeah.
Okay. Lakini wanawake wanakufuata, wanahitaji angalau uwe tulizo la moyo wao.
Yeah, wanawake wengi wengi sana wananifuata, wanataka urafiki, wengine wananitongoza na pia hao wanawake kuna ambao wananiogopa pia. Kwa hiyo wapo wanaonipenda wako wengi na wanaoniogopa pia wapo wachache.
Wanaokuogopa wanakuogopa kwa namna ipi?
Nafikiri wananiogopa kutokana na muonekano wangu, kwa sababu the way mimi nilivyo, kikubwa nahisi wanachokiogopa kwangu ni maumbile yangu. Sasa hiyo ni changamoto, lakini kwa ambao wananipenda wanatamani kupata kitu ambacho kiko tofauti na vile ambavyo waishavipata. Kwa sababu mimi na muonekano tofauti, kwa hata mwanamke yeyote anakuwa na hisia kabisa kwamba huyu mwanamume pia atakuwa tofauti na wanaume wengine.
Okay, kwa hiyo wanawake wakikuangalia wanakutafakari kwa namna nyingi sana.
Nyingi, mimi napokea maswali mengi sana, DM nyingi sana. Kwa hiyo wanauliza, cha kwanza mwanamke akini DM, cha kwanza cha kuniuliza ni kuhusu maumbile yangu.
Kwa hiyo unaishi bila mwanamke mpaka sasa hivi?
Kwa sasa hivi sio tu mwanamke, sina mwanamke, sina mtoto. Kwa hiyo ndivyo ambavyo nataka kuishi katika misingi hiyo kwamba
Labda sawa, unaishi bila mwanamke na huna hata mtoto. Sasa namna ya kuishiishi pale nyumbani kwako, kwa sababu najua haya ni maisha na sisi ni binadamu, kuna kuumwa pia. Kuna changamoto mbalimbali ndani ya nyumba. Changamoto hizo ukiwa peke yako na kabili vipi labda?
Ndio maana mimi cha kwanza ambacho nakifanya katika maisha yangu, kwanza kabisa namtanguliza Mwenyezi Mungu kwenye kila kitu, naamini katika Mungu. Alafu cha pili, mimi ni mtu ambaye najitunza sana, natunza sana afya yangu. Ni mtu wa mazoezi, nafanya mazoezi, naepuka kula ovyo, vyakula vya ovyo ambavyo vinaweza vikasababisha vikaleta maradhi ndani ya mwili. Kwa hiyo nazingatia sana afya yangu kuliko kitu chochote. Kwa hiyo hata hizo changamoto za ambazo unazisema kwa binadamu kawaida ipo. Hata mimi natokea sometimes naoma, nimeumwa malaria, mwana au bahati mbaya nimeumwa labda UTI, kwa sababu wengi wanaweza kufikiria kwamba UTI unaumwa na ufanyi na una mwanamke. UTI unaweza ukaipata tu kutokana na maji labda machafu. Umeona? Hivyo vitu vinatokea, lakini namshukuru Mungu ameendelea kunisimamia na kunilinda. Kwa hiyo kikubwa ni kujitunza, kuitunza afya yangu na kumtanguliza Mungu kwa kila kitu. Na uzuri ni kwamba mimi situmii kilevi chochote.
Kilevi.
Kilevi chochote, pombe, sigara, bangi, hivyo vitu mimi situmii. Kwa sababu ninajua madhara yake.
Kwani kwa mara ya kwanza kutumia kilevi ulifanya madhara gani?
Sijawahi kabisa kutumia kilevi, lakini kwa sababu mimi nina IQ kubwa na vile vile nimesoma, ninajua kabisa, ninajua faida ya kunywa pombe. Kila kitu kina faida na hasara zake. Kuna faida ya kunywa pombe na hasara zake. Kuna faida ya kuvuta sigara na hasara zake. Kuna faida ya kuvuta bangi na hasara zake. Kwa hiyo kwangu mimi nimeona hivyo vitu havina nafasi kwenye maisha yangu, ndio maana sivitumii wala sijawahi kabisa kushawishika na pombe. Na sio mimi tu, familia yangu yote, sisi kwetu familia yote hakuna anayekunywa pombe. Ya, tuko hivyo, tumelelewa hivyo. Nafikiri ni malezi tuliopewa na wazazi wetu. Yeah.
Okay. Yule mwanamke wa kwanza ambaye uliachana naye, labda alishawahi kukutumia ujumbe kwamba kuwa kwenye mahusiano na wewe, nahisi kama nilipotea sana mpaka sasa hivi najuta.
Kwanza kabisa mwanamke hajawahi kujutia, zaidi tu ya kwamba ananisumbua sana mpaka leo. Ananisumbua turudiane, ananisumbua tujenge familia pamoja. Na mimi namwambia kabisa malengo yangu, namwambia kwamba nimeamua kuhamia upande wa pili, nimeamua kuishi maisha yangu, maisha ya peke yangu. Nasema kwamba haya ni maisha ya peke yangu kwa sababu mimi nitakuwa ndo mwanamume wa kwanza au binadamu wa kwanza kuishi haya maisha nayoyaishi sasa hivi.
Ya usingo.
Sio kwamba usingo tu, yani kwamba nafuata misingi ya Yesu Kristo.
Okay. Miongoni mwa wadada ambao wanakuja DM kuhitaji mahusiano na wewe, labda ukiwakataa, kuna namna yoyote wanakutumia message kueleza maumivu yao?
Maana mtu akikupenda ukamkataa, kuna maumivu pia, mtu anakuwa anajiuliza, anaumia sana moyoni mwake. Hii kwako ikoje kwa wale wadada ambao wanakuja DM?
Kwanza kabisa waga siwakatai moja kwa moja, huwa nawapa moyo, kwa sababu unakuta mdada anakwambia nakupenda sana kaka, hivi na hivi, nahitaji kuishi na wewe, kuzaa na wewe, tengeneze familia. Mimi namjibu tu nakupenda pia, nakupenda. Sasa inakuwaje? Naambia mimi sijawa tayari. Kwa hiyo siwakatai moja kwa moja hivyo, kwa sababu kumkataa mtu pia ni dhambi. Mtu anakupenda, kwa nini umkatae? Kwa hiyo kama wao wananipenda na mimi nawaambia kwamba nakupenda pia. Nakupenda pia, lakini kwa sasa hivi sijajipanga, kwa sababu kila kitu ni hatua. Hata hiyo kuoa, sijui kutengeneza familia, ni lazima uwe umejipanga vizuri. Na mwanamume ndio kichwa cha familia, ndio baba wa familia. Sasa kama baba wewe hujajipanga vizuri, hujajiwekeza vizuri, hujajiandaa vizuri kimaisha na hujajiandaa kuoa, ni vyema ukatulia ukajitafuta kwanza ili uweke mambo yako sawa. Ndio maana unaona kwa dunia sasa hivi single mother ni wengi sana. Single mother ni wengi na imeshakuwa kama fashion. Yaani mwanamke kuwa na mtoto ambaye hana baba ishakuwa ni swala la kawaida kwao. Na ishakuwa ni kama fashion. Kwa hiyo ndio maana ukiona kila sehemu ni single mother, single mother, single mother. Sasa hiyo yote inatokana na kwamba kwanza ni wanawake wenyewe wadhaifu, cha kwanza. Unajua wanawake wengi ni wadhaifu, cha kwanza. Cha pili ni tamaa pia za wanaume kwamba unajua kabisa wewe ni kijana, hujajiandaa kuingia kwenye majukumu, unaamua kujiingiza kwenye mahusiano. Na kwa sababu wanawake ni dhaifu, mwanamke anakubali, unapomapproach mwanamke anakubali. Umeona? Kwa sababu mwanamke ni mtu ambaye ukimtongoza kidogo, ukamweleza misimamo yako 1 2 3, yeye anaamini moja kwa moja.
Moja kwa moja.
Anaamini moja kwa moja, akiamini moja kwa moja, mnapokutana kimwili, yuko tayari kukubebea mimba, kukuzalia. Sasa unamzalia mwanamume ambaye amekutongoza kwa sababu ya tamaa, ili akupate lazima akudanganye. Ndio kupata mimba ndio kama hivyo. Ukishapata mimba mwanamume anakutelekeza kwa sababu hajawa tayari kuwa baba wa familia. Mbona? Hajawa tayari kulea mtoto, kutunza mtoto. Unakuta mwanamume mwingine yeye mlo wake hata milo yake mitatu kwa siku ni shida. Je, ataweza kumtunza huyo mke na mtoto anayekuja tumboni? Umeona? Na kuna wengine wapo wanasemaga kwamba zaeni tu, mtoto akija anakuja na baraka zake. Hiyo ni kama ni sawa na kucheza kamari kwamba utapata au utakosa. Lakini njia nzuri zaidi ni njia ya kwa baba kujipanga vizuri, mwanamume kujipanga vizuri, kujitafuta vizuri. Tengeneza maisha yako, kuwa na malengo ili baadaye uweze kuwa na familia bora. Lakini ukikurupuka tu kama kijana, kama umeenda kudeti, utampa mimba. Basi wapo tunaona masingomaza wengi. Ukiwauliza masingomaza wengi watakwambia wametelekezwa. Kwa sababu zipi? Mwanamume alimpa ujauzito akatelekezwa. Na hakuna mwanamume anayeweza kukimbia familia yake akiwa na uwezo wa kulea na kuhudumia. Hakuna. Wengi wanakimbia kwa sababu wamejiingiza kwenye majukumu ambayo ni mazito. Umeona? Kwanza kulea tu mtoto mwenyewe ni kipengele. Mtoto aje amhudumie malazi yale, mtoto akue afikishe miaka 5, na mtoto akifikisha miaka 5 anahitaji kwenda shule, utaweza kulipa ada hapo la kodi ya nyumba. Kwa hiyo ukuta labda huyo mwanamume kazi yake anayoifanya hata mshahara wa 500,000 hapati, hawezi kumudu kuendesha familia.
Okay.
Kwa ndio maana wengi wanapiga matukio wanakimbia, wanapiga matukio wanakimbia. Umeona? Ndio maana sasa hivi single mother wengi na cha ajabu ni kwamba Mwenyezi Mungu amewapa wanawake wengi uvumilivu. Anatelekezwa na mimba au anatelekezwa akiwa na mtoto, lakini Mungu anampa ule uwezo wa kuweza kusurvive na yule mtoto. Umeona?
Okay.
Kwa hiyo nafikiri hiyo ndio itakuwa changamoto kubwa.
Sawa. Maisha yako ya mtaani kwako yakoje? Wanakuchukuliaje?
Kwanza mimi kabisa mimi napenda kuishi maisha ya kawaida. Napenda kuishi kama watu wengine. Yaani sio kwa sababu ni maarufu nijifiche sana, niwe tofauti na watu wengine. Mimi ninaishi maisha ya kawaida kama ambavyo anaishi mtu mwingine wa kawaida.
Yaani kwamba unaenda bombani, unachota maji, unaenda gengeni.
Kwa hiyo naenda Bombay nachota maji, naenda Gengera nanunua nyanya, nanunua dagaa, naenda Gengera nanunua unga, natoka napiga story na Na watu majirani. Hata hii hapa tulipokaa ni sehemu moja hapo ambapo nakujaga na natulia, nakaa, tunapiga story na watu, tunaongea. Kwa hiyo naishi kawaida na watu wananichukulia kama rafiki yao, wananichukulia kawaida sana.
Okay. Labda siku ambayo ulipita mtaani halafu watu wakakukimbia kwamba huyu ni mtu ama jini, kuna namna uliumia?
Ni matukio mengi sana ya hivyo ya kukimbiwa, ni mengi sana, ni zaidi hata mara 20 yaishatokea. Kipindi cha nyuma wakati nina miaka 15, 16, 17, watu walikuwa wananikimbia, lakini nilikuwa naumia sana. Nilikutana na watu wananikimbia, nilikuwa najiuliza ni kwa nini wananikimbia, nikoje au na nini mpaka wanikimbie. Kwa hiyo binafsi nilikuwa najisikia vibaya, nilikuwa naona kama wananitenga, kama vile watu wananitenga, sio wananichukuliaje. Lakini baadaye nikaja nikagundua kwamba ni hofu zao kwamba wananiogopa kutokana na muonekano wangu. Napotokea sehemu, napotembea, watu wanakuwa wanaogopa. Kwa hiyo wanakuwa wanahisi labda mimi sio binadamu wa kawaida. Na mpaka sasa hivi kuna watu huwa wananiuliza kwamba wewe ni binadamu. Unatembea unaongea, lakini mtu anakuuliza wewe ni binadamu. Mwingine anakushika mkono, wewe huu mkono wako, huu mguu wako, anakushika kabisa, anakutaka. Kwa hiyo kuna watu ambao bado hawaamini kwamba mimi ni kiumbe cha kweli.
Yaani wanachunguza mpaka nyama nyama hizo.
Mpaka nyama anashika kabisa, wewe ni mtu kweli? Wapo wengi. Kwa hiyo wapo ambao kukimbia, lakini the way inavyozidi kukua, nilivyofika utu uzima, ile confidence inajengeka, akili inakomaa. Sasa hivi nakuwa nikikutana na mtu akikimbia, mimi nacheka na enjoy, naona kama ni kichekesho. Umeona? Naona kama ni kituko fulani. Kwa hiyo mimi mwenyewe nakuwa mwenyewe na enjoy na enjoy na furahi. Na kuna wengine waka nawakimbiza kabisa. Akinikimbia namkimbiza. Liwalo na liwe. Kwa hiyo inakuwaga ni vita. Hatari.
Yaani wanakimbia na kimbiza naliamsha.
Nawakimbiza, kwa nini akimbie? Kwa hiyo wengine anakimbizaga, wewe mwingine anaumia, anafanyaje? Mwingine ananizidi mbio, umeona?
Okay. Sawa. Labda kwa mama yako mpo wangapi? Na wewe ndio mrefu peke yako au kuna wengine?
Sisi kwetu tuko watoto 7. Mimi ni wa pili na mimi peke yangu ndo nimebahatika kuwa hivi. Mimi ndo mrefu, ndugu zangu wengine ni wa kawaida kama wewe tu ulivyo. Lakini mimi Mungu amenipendelea zaidi. Kwa hiyo haya ni mapenzi ya Mungu.
Na nimekuwa nafuatilia mara nyingi kwenye channel yenu hii ya PTV Tanzania. Mungu awabariki sana kwa sababu mnaelimisha jamii, na mimi ni mpenzi wenu na wakati wote huwa napenda sana kufuatilia vipindi vyenu. Mungu awabariki sana kwa kazi nzuri watu wa PTV Tanzania.